Jijengee utaratibu wa kuishi kwa ratiba. Uwe na ratiba, ratiba ya kula, ratiba ya kuamka, ratiba ya kulala, ratiba ya kuangalia TV. Una ratiba? Kimya. Una ratiba? Una ratiba? Uwe na ratiba. Huwezi ukasema naenda na muda, naenda na wakati, naenda na majira. Una ratiba? Sina ratiba, mimi naendaga endaga. Jijengee utaratibu wa kuwa na ratiba na uiheshimu ratiba. Usitafute bosi wa kukusimamia ili utekeleze ratiba. Wewe mwenyewe wewe bosi. Sema, bosi wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Taheshimu ratiba, sitajidanganya mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lingine, ili uweze kwenda na majira na wakati, na hili pia ni jambo gumu sana, kama ilivyo kwenda na ratiba au kuwa na ratiba ni jambo gumu kwa watu wengi, hawana ratiba. Na hili la pili nalo ni gumu kwa wengi, kubali mabadiliko. Mwambie jirani, kubali mabadiliko. Unataka kwenda na ratiba, unataka kwenda na majira, unataka kwenda na wakati, lazima ukubali kubadilika, lazima ukubali mabadiliko. Watu wengi sana wanaogopa kubadilika. Watu wengi sana wanayaogopa mabadiliko. Wanaogopa mabadiliko kwa sababu wanahofia matokeo. Wanahofia matokeo. Lakini leo nikufundishe kitu hiki. Ukiendelea na kanuni zile zile utapata matokeo yale yale. Nisaidie, mwambie jirani, ukiendelea na kanuni zile zile utapata matokeo yale yale. Ili upate matokeo mapya, sharti ukubali kanuni mpya. Sema amina. Haleluya. Sharti ukubali kanuni mpya. Kanuni mpya, ukubali kanuni mpya. Amina. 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 Sharti ukubali kanuni mpya. Kutafuta kanuni mpya ni kukubali mabadiliko. Kama unalima, wewe ni mkulima, heka moja inatoa gunia ngapi za mahindi? Labda heka moja kwenye ardhi yako inatoa gunia 7. Heka moja inatoa gunia 7. Ukikutana na mtu anakwambia heka moja yeye inatoa gunia 30, usikatae. Muulize kanuni anazozitumia. Unatumia kanuni gani? Na kubali kujifunza kanuni mpya, lakini mbili, kubali kuzitumia hizo kanuni mpya ili uone matokeo yanakuja mapya. Na ukikubali kanuni mpya, matokeo yatakuja mapya. Kitakacholeta matokeo mapya ni nini? Kanuni mpya. Sema amina. Sema amina. Kwa kanuni zile zile zitaleta matokeo yale yale kwenye maisha. Kanuni zile zile zitaleta matokeo yale yale kwenye uchumi. Kanuni zile zile zitaleta matokeo yale yale kwenye biashara. Kanuni zile zile zitaleta matokeo yale yale kwenye ndoa. Kanuni zile zile zitaleta matokeo yale yale kwenye ujasiriamali. Ili upate matokeo mapya, kubali mabadiliko. Mabadiliko yoyote, kubali mabadiliko, lakini pia mabadiliko yoyote sharti yafanyike kwa wakati. Mabadiliko yoyote sharti yafanyike kwa wakati. Mabadiliko ndio, lakini yanafanyika mabadiliko kwa wakati. Mabadiliko yakifanyika lakini yakafanyika kwa kuchelewa, Kwanza yatachelewesha matokeo. Matokeo yatachelewa pia. Mabadiliko yakichelewa na matokeo huchelewa. Lakini pia mabadiliko yakichelewa kutakufanya uwe wa kizamani, yani uliyepitwa na wakati. Kutakufanya uwe wa kizamani. Mabadiliko yakichelewa utakuwa wa kizamani, utakuwa uliyepitwa wakati. Kwa nini umepitwa wakati? Kwa sababu umechelewa kubadilika. Umechelewa kubadilika. Utakuwa wa kizamani. Nisaidie kuhubiri, mwangalie jirani, mwambie jirani, ukichelewa kubadilika, moja, matokeo yatachelewa. Lakini mbili, utakuwa wa kizamani, utakuwa uliyepitwa wakati. Sema amina. Utakuwa uliyepitwa wakati. Mabadiliko yakichelewa, utakuwa uliyepitwa wakati. Kwenye eneo lolote, usipoenda na wakati, utakuwa wa kizamani. Usipoenda na wakati, utakuwa uliyepitwa na wakati. Usipoenda na wakati, matokeo yatachelewa, mafanikio yatachelewa, baraka zitachelewa, neema zitachelewa, kila kitu kitachelewa. Kwa nini kinachelewa? Kwa sababu hujakubali mabadiliko yanayokwenda na wakati. Sema amina. Haleluya. Isaya sura 43 na mstari wa 4. Isaya 43 na mstari wa 4. Isaya 43:4.
Isaya 43 na ule mstari wa 4 imeandikwa, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Imeandikwa, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na nitatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako. Nitatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Majira na nyakati hutupa mwelekeo. Mwelekeo unaamua maisha. Mwelekeo unaamua matokeo. Mwelekeo unaamua marafiki. Mwelekeo unaamua biashara. Mwelekeo unaamua cha kufanya. Majira na nyakati hutupatia mwelekeo, na mwelekeo hutuamulia hata marafiki na watu wa kuambatana nao. Watu wa kuambatana nao, marafiki wa kuambatana nao, lazima wawe ni wale ambao mwelekeo unataka uambatane na wa aina hiyo. Na kinachotupa mwelekeo ni majira na nyakati. Ni majira na nyakati. Huwezi kufanikiwa bila watu sahihi. Haleluya. Nasema tena, huwezi kufanikiwa bila watu sahihi. Ili ufanikiwe lazima uwe na watu. Endapo watu wanaokuzunguka, hao watu kwanza ni vizuizi vya kule unakokwenda, mafanikio yatakuwa magumu. Marafiki wanaokuzunguka ni vizuizi, wanakuzuia usiende unakokwenda. Familia yako, watu unaoishi nao ni vizuizi. Mke wako ni kizuizi, mme wako ni kizuizi, watoto wako ni vizuizi wa kule unakokwenda. Utabaki unasimulia hadithi, hutafika unakokwenda. Kwa nini hufiki? Watu wanaokuzunguka. Ukiwa mtumishi wa Mungu kama mimi, watu wanaokuzunguka, sema ehe, wakiwa vizuizi vya maono yako, Unaweza ukafa hujatimiza maono. Haleluya. Haleluya. Mungu alimtumia mwanangu mmoja juzi hapa kusema na mimi. Mbia baba, tunapoomba kwa ajili ya watu kanisani, tusimwambie tu Mungu tunaomba watu. Tumwambie Mungu tunaomba watu sahihi. Watu ambao watashiriki maono, watabeba maono, watafananiana na maono ulio nayo. Wakija watu ambao hawafanani na maono yako, ufiki. Watageuka vizuizi. Haleluya. Sasa wengi hata tunapoenda kuoa au kuolewa, tunaangalia vitambi, tunaangalia figa. Ana figa zuri. Angalia mtu ambaye hatakuwa kizuizi cha maono yako. Atakuwa supporter wa maono yako. Atasapoti unachofanya. Atashiriki maono yako. Atakusaidia maono yako kufikiwa. Hips halitasaidia maono kwenda. Hujasikia vibaya? Ndivyo nilivyosema. Huyu mwanamke hii ana shingo nzuri. Shingo haitasaidia maono kufikiwa. Shingo haitawezesha gorofa hilo kujengwa. Angalia mtu ambaye atawezesha maono ni gorofa, atakaye support, atakaye shiriki mpaka gorofa limejengwa, atakaye shauri. Sema amina. Haleluya. Majira na nyakati hutupatia mwelekeo. Mwelekeo utaamua watu sahihi wanaostahili kuambatana nao kwenye maisha yako. Si kila mtu ni wa kuambatana naye. Wako wa kuambatana nao, wako ambao hawastahili kuambatana nao. Alinifurahisha siku moja mtumishi wa Mungu Kuhani Bevin, mchungaji wetu wa Musoma, alikuwa anahubiri akasema wako watu wengine kama ni kukaribisha nyumbani wanastahili waishie mlangoni tu wasiingie ndani. Na wako watu wengine wakiingia ndani waishie sebleni. Na wako watu wengine wanastahili kukaribishwa mpaka chumbani. Lakini watu wengine hata sebleni, simama na mlangoni mwambie habari za leo. Kumbe unamzuia asifanye nini? Asiingie sebleni. Akiingia sebleni atakuletea matatizo. Mavazi ya kwangu nitayaongoza vizuri. Kula ya kwangu nitaiongoza vizuri. Muda wa kwangu nitauongoza vizuri. Ratiba za kwangu nitaziongoza vizuri. Uamue kuwa manager. Usimame kama manager. Manager mzuri ni yule anayejua kwa habari ya majira na kuchagua majira, anayejua kwa habari ya wakati na kuchagua wakati. Unapochagua watu, unataka kufanya biashara, unataka kulima, unataka kuendesha mradi fulani, chagua watu wenye shauku ya kufanya kazi. Wengine shauku zao zilishaga kufa miaka mingi, shauku za kufanya kazi zilishakufa. Haleluya, haleluya. Hata vichocheo vinavyochochea shauku ya kufanya kazi navyo havipo, vishaga kufa. Misukumo, mwambie jirani yako, kila mwanadamu ndani ya mwili wake ana misukumo. Sasa misukumo ya kufanya kazi kama ilishakufa, mtamaliza maombi, mtaomba mpaka mchoke. Misukumo imeshakufa. Misukumo ya kufanya kazi ilishakufa. Ukimwendea kila siku mtu ambaye misukumo ya kuolewa ilishakufa, utaoa? Unaambiwa oa kwingine, unasema mimi ni fulani tu, tajitahidi, taendelea kumfuata, kumbembeleza. Miaka inaenda na utazeeka unabembelezaga. Misukumo ya kuolewa haipo. Na hata akikukubalia kutakuwa na kesi za ndoa kule mbele. Misukumo ilishafeli. Wakubwa wananielewa. Wakubwa oye.
Mwingine ndio anashtuka saizi, kumbe yule hana msukumo. Wenye shauku. Kama ni biashara, fanya biashara na wenye shauku ya biashara. Kama ni biashara, fanya na wenye shauku ya mafanikio. Wana shauku ya kufanikiwa, fanya nao. Wako wengine walishafika mahali hawana shauku ya kufanikiwa, litakavyokuwa na liwe. Wanalala popote, wanakula chochote, hata kama kitandani kuna kunguni sasa hivi wanaelekea 1000, hana habari, hajui. Ukija mgeni ukalala, kuna kunguni, hata sijui, kumbe wamo. Yupo anasindikiza wenye shauku. Angalia jirani, muulize, na wewe ni msindikizaji? Anasemaje? Shauku za mafanikio zimo. Fanya kazi na wenye uzoefu. Fanya na wenye uzoefu. Ukitaka kufanya jambo, fanya na wenye uzoefu. Ukitaka kufanya kazi, fanya na wenye wito. Shughuli za wito zinahitaji wenye wito. Leo hii tuko dunia ambayo watu wanachagua kazi kulingana na kukosa kazi. Nimekosa kazi, nimeona niende kwenye ualimu. Watoto wetu wanafundishwa na walimu wasio na wito wa walimu. Ni sawasawa na siku moja nimeenda hospitalini, nesi anataka kunichoma sindano, sura yake sio ya kinesi, hata alivyoshika syringe hajashika kinesi. Syringe imeshikwa kama askari ameshika bastola. Nini? Hamna, nimeahirisha. Hamna vidonge. Wewe unachagua, nimeahirisha. Hii ni kazi yako lakini mwili ni wangu. Nimeahirisha. Ulivyoshika tu syringe inaonyesha sio nesi. Haleluya. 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 Lakini pia ukitaka kufanya jambo, tafuta watu wenye uadilifu. Wenye uadilifu. Kwa kumalizia hapo, tafuta watu wa kisasa wanaojua kwenda na wakati wa kisasa. Tafuta wa kisasa watakaoyafanya mambo kisasa, yakaenda kisasa, yakaenda kwa ubora, yakaenda kwa uzuri, yakaenda kwa usahihi, lakini kisasa. Ukihitaji kufanikiwa leo, sharti ukubali kubadilika na kuwa wa kisasa. Kuwa wa kisasa ni kuendana na wakati. Kuwa wa kisasa ni kuendana na majira haya. Lazima uendane na majira haya. Using'ang'ane tu, mimi nilishazoea, mimi tangu mwaka 49, oh mimi nilishazoea, sijui nini nini. Nenda kisasa. Fanya kisasa. Kama ni kupika, pika kisasa. Funga kisasa kwa vifungashio vya kisasa. Ongea lugha ya kisasa. Mwangalie jirani, muulize vipi kwenye eneo hilo. Mwambie tu mwenzangu, vipi kwenye eneo hilo? Anasemaje? Yuko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lolote ni bora usilianze. Jambo lolote ni bora usilianze. Jambo lolote inamaanisha ndoa, huduma, kazi, biashara. Bora usianze kama hujajua misingi ya jambo hilo. Tafuta kujua misingi ya jambo hilo kwanza. Ukishajua misingi ya jambo hilo, fanya jambo hilo. Anzisha jambo hilo. Na hata baada ya kuanzisha, usibweteke na taarifa za zamani. Endelea kujibidiisha kutafuta taarifa mpya na mbinu mpya ili kufanya Kiendelee kujiupdate unachofanya, kiendelee kuwa cha kisasa unachofanya, kiendelee kwenda na wakati unachofanya. Sema amina. Endelea kutafuta taarifa mpya, endelea kutafuta habari mpya ili kukufanya wa kisasa kwenye jambo husika. Mungu akubariki. Barikiwe na Jehova. Usikose Jumapili. Somo ni tabia au kifungo cha kuahirisha mambo. Procrastination soul ties. Sema procrastination soul ties. Procrastination soul ties and habit. Hallelujah. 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 Uko chuoni. Ukitumia vizuri haya masomo utafika mbali. Utapiga hatua. Utaona kufanikiwa. Hallelujah. Naomba waimbaji tumwabudu Mungu ili niende nikakuombee. Bwana wewe
Umetukuka Bwana.
Umetukuka.
Bwana wa mabwana Yesu,
Umetukuka.
Umetukuka.
Kama wewe mfalme Bwana.
Mfalme Yesu umetukuka.
Umetukuka Bwana.
Yesu umetukuka.
Umetukuka Bwana.
Mfalme Yesu umetukuka. Inua mikono yako juu. Sema, Yesu, niko mbele zako alasiri ya leo.
Niko mbele zako Alasiri ya leo.
Niko mbele ya madhabahu yako
Niko mbele ya madhabahu yako Siku ya leo.
siku ya leo. Ilikupendeza niwepo hekaluni pako.
Ilikupendeza niwepo Hekaluni pako.
Ilikupendeza nisikie neno lako ambalo umesema nami leo.
Ilikupendeza nisikie neno lako Ambalo umesema nami leo.
Neno lako likawe msaada kwa ajili ya ndoa yangu, likawe msaada kwa ajili ya elimu yangu na elimu ya watu wangu.
Neno lako likawe msaada kwa ajili ya ndoa yangu, likawe msaada kwa ajili ya elimu yangu Na elimu ya watu wangu.
Neno lako likawe msaada katika eneo la miradi, uchumi, ujasiriamali, biashara, shughuli za kiufundi na kazi zote za kiteknolojia, likawe na msaada.
Neno lako likawe msaada katika eneo la miradi, uchumi, ujasiriamali, biashara, shughuli za kiufundi na kazi zote za kiteknolojia, likawe na msaada.
Nikatambue na nikayaishi, nikatambue na nikaenende sawasawa na majira, sawasawa na wakati.
Nikatambue na nikayaishi, nikatambue na nikaenende sawasawa na majira, Sawasawa na wakati.
Majira ya kupanda nikapande, majira ya kuvuna nikavune, majira ya kulima nikalime, na majira ya kufyeka nikafyeke.
Majira ya kupanda nikapande, majira ya kuvuna nikavune, majira ya kulima nikalime, na majira ya kufyeka Nikafyeke.
Nikajue majira, nikaenende sawa na majira ya kimwili, majira ya dunia hii.
Nikajue majira, nikaenende sawa na ya kimwili, Majira ya ni muhimu kuyazingatia na kwenda nayo, hata majira ya kiroho, hata majira ya mwana ambayo yanasikika,
Ni muhimu kuyazingatia na kwenda nayo, hata majira ya kiroho, hata majira ya mwana wa Adamu ambayo yanasemeka, yanasikika, taarifa zake zinasikika, nikazisikie, nikazielewe, nikajue kutafsiri na kupambanua.
taarifa zake zinasikika, nikazisikie, nikazielewe, nikajue kutafsiri na kupambanua.
Zaidi ya yote, nikawatumie watu wenye uwezo wa kutambua majira na wakati.
Zaidi ya yote, nikawatumia watu wenye uwezo kutambua majira.
Neno lako katika Mambo ya Nyakati linasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili, kwa sababu walikuwa watu wanaojua kutambua majira na wakati.
Neno lako katika Mambo ya Nyakati linasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili, kwa sababu walikuwa watu wanaojua kutambua majira na wakati.
Kupitia wao wana wa Israeli waliongozwa, wakielekezwa yawapasayo kutenda.
Kupitia wana wa Israeli waliongozwa, wakielekezwa yawapasayo kutenda.
Ukanipe Isakari wangu, ukanipe mwonaji wangu, ukanipe mtumishi wa Mungu mwenye uwezo wa kutambua majira na wakati, ambaye atanielekeza yanipasayo, yatakayokwenda na majira sahihi na wakati sahihi, ili niweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
Ukanipe Isakari wangu, ukanipe mwonaji wangu, ukanipe mtumishi mwenye uwezo wa kutambua majira ambaye atanielekeza yanipasayo, yatakayokwenda na majira na wakati ili niweze katika jina.
Zaidi ya yote, naomba unisamehe kwa kutowatumia watu sahihi ulionipa waniongoze kutambua yanipasayo kutenda kwa jina la Yesu.
Zaidi ya yote, naomba unisamehe kwa kutowatumia watu sahihi ulionipa waniongoze kutambua yanipasayo kutenda kwa jina la Yesu.
Najua kuna watu ulinipa lakini sikuwatumia, ndio maana niko hivi nilivyo.
Najua kuna watu ulinipa lakini sikuwatumia, ndiyo maana niko hivi.
Kuanzia leo niwezeshe kuwatumia, na ninapowatumia, ninapofanya, ninapoenenda sawasawa na maelekezo yao, nikafanikiwe sana kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo niwezeshe kuwatumia, na ninapowatumia, ninapoenenda sawasawa na maelekezo yao, nikafanikiwe sana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kutambua majira na wakati. Kuna watu Mungu amewajalia kutambua majira na wakati. Hao ndio wanaoweza kukuambia sasa fanya nini, waheshimu. Sasa usifanye nini, waheshimu. Endea watu aina hiyo. Tafuta ushauri kwa watu aina hiyo, utaona mafanikio. Usiendeende tu, usifanye fanye tu, sikiliza. Kila mtu ana nafasi aliyojaliwa na Mungu.
Aliyejaliwa kuwa mwalimu, tukihitaji kujifunza tutamwendea, tutakaa chini yake atufundishe. Aliyejaliwa eneo la tiba, tukiwa wagonjwa tutamwendea atutibu. Aliyejaliwa kujua majira na nyakati, heshimu. Tamani kujua ya kupasayo kutenda. Akikwambia huu sio wakati wa kufanya hili, heshimu. Utaona maisha yako yanaenda, utaona unafanikiwa. Hata zamani za Biblia kuna watu walikuwa watawala wakubwa kama Mfalme Daudi. Hakufanya jambo mpaka aulize. Asipoenda yeye anatuma watu, kaniulizieni kwa Samueli, mfalme fulani amenichokoza, nikampige niache. Yaani mtu akikuchokoza kwa kawaida ni wakupiga. Lakini Daudi anauliza, nabii anasema nini? Huu ni wakati sahihi kumpiga? Nabii akisema hakuna, unaacha. Unaacha. Nasema unaacha.
Amen.
Watu wote waliofanikiwa ni watu waliokuwa wakisikiliza watu fulani. Hiyo ndio siri ambayo nataka nikuachie siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kijana mmoja akatoka Arusha ananiambia, baba, nimekuja nataka kujua fulani ni mke wangu au sio. Mara nyingi ninaota ndoto ananiijia fulani, ninamjua kwa sababu nguo anazokuja nazo ni zile ambazo huwa namuona nazo na zingine nimemnunulia, lakini huwa anakuja hana kichwa. Nimeenda kwa nabii mmoja, ameniambia yule nabii kukosa kichwa, kichwa ni mimi, mimi ni mume wake, mimi ndio kichwa. Kwa hiyo anakuja hana kichwa kwa sababu mimi mume wake sijafunga naye ndoa, nimuoe upesi ili awe na kichwa. Kaambia imekula kwako. Ulienda kwa nabii asiye sahihi. Hebu tulia, huyo sio mkeo. Kaambia tulia, sio mkeo. Mungu anachokusemesha ndotoni sio mkeo. Tulia. Jambo la kwanza lazima ujue. Sasa unamsikiliza nani? Maana tayari una manabii wangapi? Wawili. Unamsikiliza nani? Kaambia tulia, yule sio mkeo. Sasa baba, kama sio mke wangu namtoaje moyoni? Maana kashajaa. Kajaa ndani ya moyo, kajaa. Ni muda mfupi tu alirudi. Ndoa yangu ina matatizo, ndoa yangu ina shida. Yule mwanamke akikasirika TV inaungua. Na yule mwanamke anamwambia kabisa mume wake, siku zote za maisha yangu mimi na wewe nifurahishe tu, usiniuzi. Nikikasirika hata nyumba itaungua. Anasema sio utani. Siku moja nimemkasirisha, nikaanza kuona moshi kitandani. Anambia kitanda kinaungua, niombe msamaha. Nilipopiga magoti moshi ukaisha. Ulionyeshwa hana nini? Hana kichwa. Mungu anasema, na watumishi wa Mungu wapo. Tulia, tafuta au muombe Mungu akupe mtu atakaye kusaidia kujua ya kupasayo kutenda. Uwe na director wa maisha. Muombe Mungu akupe director wa maisha, akudirect, akuongoze, akushauri. Ndio siri ya kufanikiwa kwako. Akwambie hili hapana, hili sio, hapa usipite, hapa pita. Utaenda kufanikiwa sana. Ukilielewa hili somo vizuri na ukaamua kuliishi. Hapa tuna mabilionea wa kesho. Nasema hapa tuna mabilionea wa kesho. Mabilionea wa nchi hii watakuwemo na ndani ya kambi ya Waebrania. Nasema watakuwemo na ndani ya kambi ya Waebrania kwa sababu wamelielewa somo. Wamelielewa vizuri. Kwa kulielewa vizuri na kuenenda vizuri sawa na somo, lazima ufanikiwe. Nasema lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe. Lazima utajirike. Lazima upokee baraka. Lazima uinuliwe. Lazima ufike mbali. Kwa nini utafika mbali? Kuna elimu ulipokea ya kukusaidia kufika huko unakotarajia kufika.
Inua mkono wako wa kulia juu. Bwana Yesu, tazama mikono hii iliyoinuliwa juu. Ninaiombea mikono hii, kila inachokifanya kikafanikiwe, wakafanikiwe. Kila watakachokigusa kwa mikono hii kikafanikiwe, wakaone faida, wakazione baraka, wakaione neema, wakaone kuinuka, wakazione hatima za maisha yao, wakaone kupandishwa, wakaone kuongezeka. Upako wa kuongezeka ukaje juu yao, ukaje juu yao. Upako wa kuongezeka kwenye biashara, kwenye kila unachofanya, kwenye mradi unaofanya, upako wa kuongezeka uje juu yako. Nasema uje juu yako, nasema uje juu yako. Asiwepo wa kuzuia pako wa kuongezeka, asiwepo wa kuzuia pako wa kuinuliwa. Ukainuliwe, ukawe mtu mkubwa, ukawe mtu mashuhuri, ukawe mtu maarufu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono huo ukaponywe, na kila utakachokigusa kikaponywe, na kila utakachokigusa kikaponywe. Mkono huo ukabarikiwe, na kila utakachokishika kikabarikiwe kwa jina la Yesu. Kibarikiwe, kibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Sante Jehova kwa maombi haya. Maombi haya yakaanze kufanya kazi siku ya leo. Watakaposhika simu zao, simu zao zikawe baraka, zikawe mitaji, mitaji ya kupokelea watu, watu sahihi. Simu zao zikawe mitaji, mitaji ya kupokelea fedha, mitaji ya kupokelea tenda, mitaji ya kupokelea taarifa na habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Kamata simu yako, inua juu. Kamata simu yako, inua juu. Kamata simu yako, inua juu. Simu yako ikatumiwe na Mungu kuwa mtaji. Simu yako ikawe mtaji. Simu yako ikawe mtaji. Ikawe mtaji wa kufika unakotaka kufika. Simu yako ikawe mtaji mzuri wa neema na baraka. Kazione baraka zako, kazione neema zako, kauone ushindi wako, kauone upenyo wako, ukaone tenda, ukapate wateja. Simu yako isiwe ni simu itakayoleta stress, ikawe ni simu itakayoleta baraka, itakayoleta neema, itakayoleta taarifa njema, itakayoleta wateja. Ukapigiwe simu nzuri kuanzia leo. Utakapowasha simu yako, utakapotoka mahali hapa, zikaanze kushuka simu nzuri, message nzuri, taarifa nzuri zenye neema za kukupeleka mahali ambako umekuwa ukihitaji. Umekuwa na maswali, umekuwa na hitaji kwa muda mrefu. Simu yako ikatumike kama njia ya jibu ulilolitegemea, jibu ulilolitafuta, jibu unalolitarajia, jibu unalolisubiri kwa muda mrefu. Siku ya leo simu yako ikatumiwa na mbingu kuleta majibu yako katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini imekuwa. Amen.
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 Kamata sadaka yako niiombee. Bwana wewe ndiwe Mungu wa kuabudu. Bwana wewe ndiwe Mungu wa kutukuza. Bwana wewe ndiwe Mungu wa kuabudu. Bwana wewe ndiwe Mungu wa kutukuza. Bwana wewe, na wewe ndiwe Mungu wa kuabudu. Bwana Tunazo sadaka kwenye mikono yetu, zibariki, zitakase, zipokee. Sadaka hizi tunazotoa zikaambatane na maombi yetu ambayo tumeyaomba siku ya leo. Wewe ndiye uliyemwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimeunganishwa zote kwa pamoja, zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Sala zetu, maombi yetu na sadaka zetu yafike kwa pamoja mbinguni. Maombi yatie nguvu sadaka na sadaka zitie nguvu maombi. Maombi na sadaka, sala na sadaka yawe pacha, yalete matokeo. Kwa maombi na sadaka hizi tukauone wema wako, tukawe na afya njema, tukaishi maisha marefu, tukaone kuinuka na kufika mbali, katika jina la Yesu wa Nazareth. Amen.
Amen.
Oh, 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 oh. Mfalme Yesu, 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 Malaika wanainama na kuinuka mbele zako wakisema, wanatupa taji zao mbele zako Mfalme, wakisema Yesu umetukuka. Wenye uhai wanainama na kuinuka mbele zako Baba, Yesu umetukuka. Wanainama na kuinuka wakisema, Mfalme Yesu umetukuka. Nasi twaungana nao tukisema, Mfalme Yesu, Mfalme Yesu umetukuka. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akuinue.
Amen.
Mungu akulinde.
Amen.
Alinde familia yako.
Amen.
Alinde wazazi wako.
Amen.
Alinde watu wako.
Amen.
Alinde miradi yako. Alinde biashara zako. Alinde uchumi wako. Ailinde wiki yako inayoanza kesho.
Amen.
Ilindwe na malaika walinzi.
Amen.
Malaika viongozi wa kuongoze.
Amen.
Mahali pa kupatia mahitaji yako na riziki zako za kila siku.
Amen.
Ambapo wewe usingeweza kupajua. Malaika viongozi wa kuongoze.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Malaika viongozi wa kuongoze.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa huduma wakuhudumie wiki nzima.
Amen.
Wakuhudumie wiki nzima.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaitabiria wiki yako ikawe wiki ya mafanikio.
Amen.
Wiki ya neema.
Amen.
Wiki ya kupandishwa.
Amen.
Wiki ya kukubalika. Wiki ya kupokelewa.
Amen.
Hata na waliokudharau Hata na waliokutukana, hata na waliokusimanga, hata na waliokutenga na kukukataa wakarudi kwako kwa jina la Yesu. Amen.